Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Jina langu ni Kasichana Masha, na kumekuwa na tumbo joto hapa nchini kwa wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita baada ya yale mapendekezo ya mswada wa fedha kuweza kutolewa. Wakenya wakawa na tumbo joto sana kuhusiana na mswada huo, hasa vijana wale wachanga ambao tunawaita Gen Z, wakaanzisha hata maandamano ambayo yalipelekea rais kutupilia mbali mswada ule. Na siku ya leo tunataka kuzungumzia swala zima la vijana, sauti ya vijana katika uongozi. Je, vijana wana sauti gani? Nafasi yao kwenye swala zima la uongozi ni gani? Viongozi waliochaguliwa, je, wamewajibika vilivyo kuhusiana na maswala mazima yanayowahusu vijana? Na tukizungumzia, manake leo pia tutakuwa na mgeni wa kanisani, kwa hivyo swala la dini pia tutakuwa tunaligusia kidogo tu. Viongozi wa dini, je, wanafanya kazi yao vilivyo kuhakikisha kwamba sauti ya vijana inasikika pale nje? Karibuni sana, niko naye Bwana Alex Kidake ambaye ni mchanganuzi wa siasa kwenye upande wangu wa kushoto, mgeni wa kwanza. Karibu sana Bwana Alex.
Asante sana.
Na mwisho pale kabisa niko naye Bishop Hudson Ndenda. Karibuni sana kwenye studio zetu za KBC.
Asante, asante.
Naam, tutaanza nawe Bwana Alex, nafasi ya vijana katika suala zima la uongozi ni gani?
Asante sana kwa kutukaribisha katika hii runinga ambayo tunaipenda ya KBC. Na kwanza nataka kusema kuwa vijana wametufundisha kitu kwamba wana usemi mkubwa sana katika mambo ya siasa na mambo ya biashara na mambo kiujumla katika serikali yetu ya Kenya. Kitu ambao nataka kusema kuwa nataka kuhimiza kwanza serikali ni kuwa hawa vijana ambao wanaandamana, ambao wanatoa sauti yao, kitu ya kwanza kama serikali lazima tuwasikize, kwa sababu ukiangalia vijana wetu wamesoma, wameenda shule, wako na certificate, wako na degree. Nchi yetu ya Kenya kila mwaka tuko na karibu 100,000 ya vijana ambao wana graduate kutoka shule, na ukiangalia wale watu ambao wana retire ni wachache sana. So the country haiwezi ikaweza kuabsorb hawa watu wote. So nchi lafaa ifanye nini? Nchi ile kitu ambayo lafaa ifanye, lafaa iweze kufungua njia za kazi. Nitaweza kufungua njia za kazi namna gani? Ukiangalia nchi yetu ya Kenya, ukiangalia vizuri, kitu ya kwanza ni kuwa nchi kama government haiwezi ikaemploy kila mtu. So ile kitu ambayo serikali lafaa ifanye, lafaa iweze kucreate environment ambao tunaweza fanya biashara. Watu wetu wanaweza toka shule waweze kufanya biashara. Kuna njia mingi sana za kusaidia youth waweze kuingia katika mambo ya uongozi. Njia ya kwanza ni ku make sure that katika hii group ambayo ina graduate kuna wanasiasa. This young politician tutawasaidia aje? Jinsi ya kuwasaidia ni serikali kuwa support, kuwa finance wale ambao wanataka kusimama wadhifa ya kisiasa. Hiyo ni njia ya kwanza, wakuwe supported.
Naam.
Number two, kukuwe na system, serikali itoe system katika vyama zote, tukaweze kukuwa na nafasi ya young leaders wakaweze kupata, ndiposa tukaweze kusikia sauti yao, kwa sababu hao watu niliona juzi mtukufu Mheshimiwa Rais ambaye tunapenda sana akienda kwa mtandao wa X akiweza kuongea na vijana wa youth. Mimi nimefanya kazi katika nchi mingi. Mtandao wa X ni kitu ambayo imeweza kuanzisha na wa Chinese, nchi ya Uchina. Na sisi kama Kenya, vijana wetu ukiangalia wengi ambao wametoka hapa katika university ya Kenyatta University wanaweza develop chombo kama hicho, mtandao kama hiyo.
Naam.
Tunaweza fanya nini tusaidie vijana wetu ile ujuzi ambao wanasoma shuleni, tukaweze kuembrace ile mambo ambao wanafanya. Kama ni kitu kama Twitter, tunaweza kuwa na yetu ya Kenya na jina yetu. Hiyo ndio njia pekee yake tunaweza saidia vijana. Ukienda katika nchi zote, unajua mimi ni mwanabiashara tena, na ukikuwa mwanabiashara, kila biashara yako unafanya ujue kuna competitors, na utafanya nini tofauti kupitia kwa competitor wako. Kila nchi iko na ile kitu ambayo inajulikana nao. Ukienda katika nchi kama UAE, wanajulikana sana, hawa wana njia ya kuweza kutengeneza kitu, wana factories. So wamefanya nini? Wameinvest more kwa tourist. So kupitia ndege zao unakuta wanaleta matourist, watu wanaenda Dubai. Tuliona mtukufu rais, tukaona ni kijana, tukaona ako na hekima, ni mtu sharp. Tukajua huyu tukimpatia uongozi ataweza kuembrace technology, Aweza akakuja akacome up na idea ambazo zita create more employment. The moment vijana wamepata njia ya kupata kazi na kutengeneza pesa, hautawaona kwa barabara.
Okay.
Shida kubwa ya vijana ni pesa, hawana kazi, wamesoma.
Naam.
Saa hii sababu ambao wako kwa barabara hawaogopi kukufa, hawaogopi chochote. Lakini tuweze kuwasaidia, tuweze kuwaingiza katika serikali, tuwasaidie, utaona hii pressure yote itarudi chini.
Umesema kwamba kuna nafasi ama vijana wanafaa kupewa nafasi na wale ambao wako kwenye nafasi ya uongozi kama vijana waweze kutiwa motisha zaidi na kupewa mwelekezo zaidi ya jinsi ya kuongoza taifa. Lakini pia kuna msemo fulani ambao unasema kwamba uongozi mzuri ni ule uongozi wa wazee. Tumekuwa na ile kasumba tukiamini kwamba mzee ndo anaweza kuongoza hili taifa. Lakini nitarudi kwako kuuliza hilo swali.
Asante.
Nitaenda kwako kwa Bishop Ndenda. Kanisa ina mchango gani kuhakikisha kwamba sauti ya vijana inasikika?
Asante kwa kunikaribisha katika hiki kipindi. Niko on record.
Naam.
Nimekuwa kwa TV interviews mingi, nimefanya press conference mingi, na juzi nilisema sisi tuko nyuma vijana 100%. Tunawaunga mkono.
Naam.
Na sababu niliyosema hivyo ni kwamba hawa vijana, unajua watu hawa grow on trees, wana grow in family. Hapo ndio wamezaliwa na hapo ndio wana grow. So hawa vijana wanaona wazazi wao wakistruggle, wanaona kile wanapitia. So jambo wanalolizungumza si geni. Tunapoona watu wakisema vijana hawaelewi, wakati mimi mzazi ninakosa school fees, anaye feel ile impact ni kijana yule, mtoto wangu anapokosa mavazi mazuri, ninapokosa kumpa yeye ndiye ana feel hiyo. Kwa hivyo hawa vijana mambo wanaozungumza ni mambo wanaona katika jamii, yale wazazi wao wanapitia. Hivyo tunawaunga mkono ile wawe na kiasi, na tunafurahi wamejitokeza na wameibua mjadala mzuri katika hii nchi. Sasa tunaweza zungumza na kusemezana, na tuko nao kanisani pia, kando na kuwa nao katika jamii, tuko nao kanisani. Hivyo kanisa tupo si kwa ajili tu ya kusifu na kusema watu wamesema hii serikali ni ya kanisa, ndio, lakini wakati wamekosa tunawaambia wamekosa, wakati wako right tunawaambia wako right. Na sasa hivi hii mjadala around finance bill ni opportunity mzuri sana kwa hii nchi kujadiliana na tukaweza kupata mwelekeo mzuri. Yes.
Naam, shukran sana. Nirudi kwako kuhusiana na swala ambalo kwa nimekuuliza la kuhusiana na uongozi. Je, uongozi, tumekuwa na ile kasumba kwamba uongozi mzuri ni ule ambao kuna mzee yuko pale kwenye kile kiti cha uongozi. Unazungumziaje hilo swala?
Kawaida unajua hiyo ndio kitu ambayo tumeweza kubelieve, lakini saa hii kuna njia za teknolojia ambazo zimekuja. Unajua vijana wanaelewa technology, na tukiendelea kuangalia mambo ya wazee, wazee ni wazuri, wazee wameweza kukua wakitushawishi katika mambo. Unajua ni wale watu ambao wako na wisdom, so wameweza kukua wakiongea out of experience, kwa sababu tunaamini wazee wako na experience kubwa. Lakini sasa technology imefanya kazi gani? Technology imechukua, ime combine hiyo wisdom yao yote, imeweka katika mtandao. So tukitaka kuweza kusoma, tuangalie jinsi mambo ambavyo, unajua tulikuwa tunaenda kwa wazee wanatuelezea jinsi ambavyo walikuwa naishi kila kitu, lakini saa hii tunaweza enda kwa mtandao tukaweza kusoma, tukaweza kuanalyze vile biashara ilikuwa inafanyika, vile mambo ilikuwa inafanyika. So ile kitu ambayo nataka kuambia serikali ni vizuri kufanya kazi na wazee. Wazee ni wazuri, ni watu waaminifu, lakini unajua kitu ambayo nataka kukuambia, kitu ambayo mzee anaweza tumia tuseme mwaka mmoja, ukipata kijana youth anaweza tumia hata wiki moja ama wiki mbili ku achieve the same thing. Vijana wako very fast and they are very smart. Tukiweza kuembrace ya vijana, alafu kitu moja lazima tujue kama nchi yetu ya Kenya ni kuwa ile idadi ambayo tuko nayo ya vijana iko juu sana, and they are very sharp and they are very fast. Tukiweza kuembrace hawa vijana na tuweze kuinvest katika hawa vijana, kwa sababu vijana wanajua hizi madeni zote tunakopa, vijana wanajua nani atalipa, labda sisi hatutakuwa, hao ndio watalipa. Na kitu ambao nataka kuambia tena vijana, mimi sijaiajiriwa na serikali, sijawahi ajiriwa na mtu yoyote. Ile kitu ambayo nataka kuambia vijana, wakati ambapo tunaenda shule kusoma, Tusiangalie tu serikali peke yake tuajiri. Mimi nimeweza kujiajiri, na ile kitu ambayo ilinisaidia sana nikaweza kujiajiri ni kwa sababu jinsi nilitoka hapa nikaenda Dubai kwenda kufanya huko biashara. Nilienda nikakuta system ya huko ilikuwa inafanya, na kufanya biashara huko ilikuwa rahisi as compared na Kenya, kwa sababu zile nchi ambazo nimeweza kufanya biashara zote, unakuta ukitaka service yote ya serikali, mambo ya ushuru iko kila pahali. Hata kuna nchi ambazo zinalipa ushuru zaidi hata kuliko Kenya, lakini hawa complain kwa sababu zile pesa ambao wanalipa nazo ushuru wanaona zinafanya kazi. Ukikuwa mgonjwa unaona hospitali zinafanya, barabara zinafanya. Lakini sasa ile kitu ambayo nataka kuambia vijana, wacha tuweze kuembrace mambo ya biashara, mambo ya technology. Kama umesomea mambo ya IT, unaweza tumiaje hiyo akili yako kuweza hata wewe kuajiri wale ambao wamesoma. So ile kitu serikali lafaa ifanye, lafaa itengeneze environment ambapo vijana wanaweza fanya kazi, vijana wanaweza jiajiri. Unajua vijana wamekasirika kwa sababu gani? Wacha tuangalie katika mambo ya vijana wana capital. Vijana walikuwa wamejua hii serikali ya UDA ama ya Kenya Kwanza itawapatia capital kwa sababu waliahidi. Wakakuja wakawapatia shilingi 500. Unajua ukipewa mtu shilingi 500 atafungua nayo nini? Hiyo ndio vitu ambazo ziliweza kukasirisha vijana. Tukiweza kusaidia vijana wetu, ukiangalia serikali ya Kenya imeweza kuconcentrate sana, inaenda kwa bank inakopa. Sasa unajua serikali ikikopa, bank ina prefer kukopesha serikali kuliko kukopesha mwananchi, kwa sababu risk ya serikali iko minimal as compared kwa hiyo risk ya mwananchi. Tutasaidiaje vijana wetu waweze kupata capital? Ukienda katika hizi nchi zingine unakuta hata tenders, tuko na ile percentage za tenders tunasema 40-50% wacha zipewe hawa vijana. Tukaweze kuwa support. The moment tukisupport ya vijana wakuwe busy na tuwatengenezee environment. Angalia katika hii nchi yetu ya Kenya, enda pahali kama huku Machakos, kuna shamba kubwa sana ambao haitumiki. Watu wamekuja wamejaza hapa Nairobi. Kama serikali tunaweza fanyaje tukaweze kuspread Kenya yetu tukue kila pahali na watu wakaweze kufanya kazi? Kenya bado kuna percentage kubwa sana ambayo iko occupied. So the best thing that we can do, wacha tukaweze kuinvest kwa youth, tukaweze kusaidia na youth na wazee waweze kuform, especially these young parliamentarian, wale wako kwa parliament, young leaders. Can they come up with a group ya kumentor vijana? Unajua tena ile shida kubwa, nashukuru sana my brother here, mtumishi wa Mungu ako hapa. Naona sana sana ukipitia kwa makanisa mingi wako na training, wana train young pastors mpaka wana grow. These young people, kuna viongozi wengi sana, tunaweza wa train aje? Mimi ni mwanabiashara, kama mwanabiashara naweza shikilia watu wangapi niseme I'm going to mentor these people, niwaonyeshe jinsi ambavyo nilianza, nisiwadanganye, niwaambie nilikuwa nauza makaa, sasa mimi ni bilionea. Niwaambie step by step unafanya nini, what are you supposed to do mpaka pahali penye umefika. Unajua kitu moja watu hawajui, when it comes to business, ule mtu ambaye ako na akili ya street na ule mtu ambaye ako na akili ya vitabu, unakuta ule ako na street makes more money kwa sababu that is experience as compared to books. But if you combine the two, unafanya vizuri sana, Inakuwa bora zaidi.
Inakuwa bora zaidi.
So we need to mentor these people.
Naam.
Asante.
Na nikuje kwako Bwana Hudson, kama alivyosema kwamba katika sehemu za maabudu kama vile kanisani na hata misikitini na sehemu zingine za ibada, vijana hufunzwa jinsi ya kukua viongozi wa dini. Je, mko na mafunzo kwa vijana pia kuhamasisha tu kuhusiana na yale maswala ambayo yanaendelea katika serikali yetu, hasa maswala ambayo yanafanywa na viongozi, kukuja kwenye swala zima la uongozi? Je, huwa mko na mafunzo kwa hawa vijana kuwaelimisha kwamba kuna huu mswada umetoka, tukae chini vijana, leo hatutaongelelea mambo ya Biblia sana, acha leo tuchambue huu mswada wa fedha unasema nini? Je, mko na mafunzo kama hayo kwa vijana?
Asante. Yeah, kanisani kuna programs mingi sana. I think kama unaenda kanisani, labda mahali unaenda kuna youth programs kanisani, mahali wanafundishwa, mahali wanapewa tumaini kwa ajili ya kesho, namna ya kufikiria zaidi ya mahali wapo.
Naam.
Haya mafundisho yapo. Hata mambo kuhusu hii finance bill, tumezungumza na watu kanisani, tumeeleza hivi iko hivi. Hata hivi saa hii unaona nchi imeanza kutulia.
Kanisa limecheza role kubwa, maana hawa vijana tuko nao kanisani, tumewazungumzia, tumewaambia mmezungumza, mmesikika, sauti yenu imetoka. Sasa ni wakati wa kuengage sasa government ili tuona kwamba zile vitu mlikuwa mnazungumzia imekuwa. Kanisa lina umuhimu mkubwa sana kwa nchi na pia hata katika ile njia ya kucreate ajira. Kwa mfano, makanisa zina run mahospitali. Nani wameajiriwa hapo? Vijana. Makanisa zina run shule. Nani wameajiriwa hapo? Ni vijana na vitu mingi. Kwa hivyo kanisa lina sehemu kubwa sana ya kuchangia katika uchumi wa nchi hii yetu. Na pia shida ambayo imekuwa na sisi, mimi nimesema vijana wamefanya vizuri, shida ambayo imekuwa hakuja kwa hiyo space ya dialogue ya kusikizwa, ya kwamba watu wanaweza toa maoni ambayo yanaweza akaleta mchango katika nchi. Lakini vijana wamefanya, viongozi wetu sasa wameketi mezani, wanasema wanataka kusikiza. That is a very good thing. Hiyo ni kitu mzuri sana imefanyika. Na maybe niongeze kile niko nacho katika mawazo yangu kuendeleza tu conversation. Umeona juzi president amejitokeza akasema measures zile anafikiria anataka kufanya ili zipunguze mzigo ulioko kwa Wakenya. Ni muhimu sasa hata tuulizane, je, ni wakati tuangalie katiba yetu kama kuna vitu tunaweza badilisha ambazo zinaweza fanya mzigo upungue? Kwa sababu kwa mfano mimi ukiniuliza, sijawahi elewa kwa nini tuko na watu wanaitwa women rep. Kazi yao ni gani? Na wanapata mshahara na wako na package na wako na ofisi. Hizo pesa kama hawangekuwa, je, zinaweza fanya nini kwa maendeleo? Kwa mfano, hiyo ni vitu ninafikiria. Tuangalie kama zile zinahitaji katiba kubadilisha, ni vyema tuanze kuboresha hii katiba ili isije ikawa mzigo zaidi. Kwa mfano, najiuliza kama sasa tumechagua MP kwenda bungeni aende kutuwakilisha, kwa nini apate sitting allowance na amelipwa mshahara wa kufanya kazi?
Naam.
Vitu kama hizo zote ziangaliwe, tuone ni wapi tutatoa hizi pesa pasipo kubebesha Wakenya mzigo mkubwa sana. So it is a good time ambapo tuwe na conversation because kwa mfano utaangalia kuna women rep 47 of them. Unaangalia kwa mfano kuna nominated MPs, na katika hao nominated MPs unakuta bado ladies wako hapo, na mimi ninashukuru kwa sababu Wakenya civilization watu wamefundishwa, wameelewa hata ladies wanaweza fanya uongozi. Ndio sababu tuko na governors wa saba wa dada. So ile issue ya affirmative action tunaweza implement in a different way ili tusikuwe na mzigo mkubwa sana. 29 women walichaguliwa kuwa MPs. It's a good ni side mzuri ya kwamba nchi imeanza kufunguka. So we need pia turudi katika constitution tuone ni vitu gani tunaweza ondoa ambazo ni mzigo kwa wananchi na hizo pesa zinaweza fanya maendeleo.
Naam, Bwana Hudson, bado nitabaki kwako.
Ndio.
Kuna swala tetesi la kutatanisha kidogo ambalo liliweza kuibuka sasa hivi baada ya haya maandamano kuweza kushuhudiwa. Baadhi ya vijana walikuwa wanalalamika kwenye sehemu mbalimbali tu wakisema kwamba sehemu za ibada pia siku hizi zimepatia nafasi ya wa viongozi kuweza kupeana sera zao pale, inafanywa kama ni mahali kwa kupiga siasa tu, na viongozi wa dini walikuwa wamenyamazia hilo. Lakini sasa hivi pia wakaleta sheria kwamba hakuna kiongozi wa serikali ambaye ataweza kusimamishwa pale mbele ya madhabahu kuweza pengine kuhutubia wananchi. Je, kwa nini awali mlikuwa mnawaruhusu na kwa nini ili sasa hivi mmeleta hii hatua ya kwamba mmewazuia wao kufika pale kwenye madhabahu kupeana sera zao na hali ama mambo yanayoendelea katika maeneo yao? Je, hili litadumu ama ni kwa sasa hivi tu kwa huu muda ambao upo?
Jambo la kwanza, sio wote, sio kila kanisa imekuwa ikifanya siasa.
Naam.
Zinaweza kuwa ni chache isolated cases. But ni muhimu pia kuelewa hawa wanasiasa pia wao ni waumini.
Kweli.
Kuna kanisa wanaenda, wanaabudu Jumapili kama kila mtu mwingine, so tusiwa victimize sana, wakae ni kama ni watu ambao hawatakiwi katika society. Baada hivyo ndio sasa imeanza kueleweka ni waumini kanisani, ila tu vile umesema ile njia ya vile wanavyokuwa handled kanisani, si kwa vijana peke yake, hata kwa waumini wengine wanafeel ya kwamba si sawa, kwa sababu inakaa kama sasa yeye ndiye amechukua attention ya ibada, kupewa nafasi kuzungumza mambo, na hata wakati mwingine wanazungumza sera zao, na wakati mwingine hata wanaenda overboard, wanaanza kutukana wengine.
Katika hizo altar. So ni jambo ninaona ni jambo nzuri, na hata hapo nyuma tulikuwa tumezungumza, wanaweza maliza ibada alafu waka address watu kule nje, hakuna shida.
Naam. Bwana Alex, ulikuwa umezungumzia suala la utimizaji wa ahadi kutoka kwa viongozi kwa vijana, na sio kwa vijana peke yake, hata kwa wananchi kwa jumla. Je, unadhani kwamba baadhi tu ya zile ahadi ambazo ziliweza kupeanwa kwa vijana sasa hivi kufikia hapa tulipo, je, zimeweza kutimizwa kufikia sasa hivi? Na kama bado, njia mwafaka ya kufuata sasa hivi ni gani?
Unajua wakati tulikuwa tunafanya campaign, kitu ya kwanza nakumbuka serikali ya Kenya Kwanza ilisema serikali ambayo tunaenda kujenga ni serikali ya bodaboda na mama mboga.
Naam.
Na ukiangalia katika ile cabinet ama wale watu ambao wameweza kukuwa appointed katika ile serikali, wale mama mboga na wale watu wa bodaboda na wale vijana hawako. Ile kitu ambayo nataka kusema, unajua mimi nimekuja hapa kuangalia mambo zote na kumake sure that nchi yetu imerudi pamoja na tumeweza kupata solution pahali ambapo tunaelekea. Kitu ambayo nataka kushauri serikali, wakati tukifika wakati wa campaign, kila watu wanakuwa katika vikundi, na hizo vikundi kuna mambo mingi zinafanyika. Unakuta watu wanaleta fedha pamoja, resources, wanasaidiana ku campaign kwa sababu wanataka kutengeneza serikali pamoja. Lakini mimi ningekuwa rais, watu ambao wameweza kunisaidia, nimeweza kushinda, nimeweza kupata kiti. Unajua sasa kuna kucampaign na sasa umepata uongozi.
Naam.
Unataka sasa ku maintain pale. Sasa inakuwa sasa lazima uunganishe Kenya, haijalishi ni ule alikupigia kura ama ule hakukupigia kura.
Kweli, kweli.
So ukifika wakati kama huyo, kuna wale watu ambao mmekuwa nao wamekusupport, wametoa resources. Tafuta njia ingine ya kureward ya watu. Ukichukua hawa watu waweke kwa position fulani na hawako qualified, watakuangusha na wataangusha Kenya mzima, kwa sababu weka nchi yako mbele. Kwa sababu in most cases ukiangalia sana sana wale watu ambao wako wamezingira rais, ni watu ambao tunawaita katika lugha ya Kimambo ni watu ambao wako very loyal to the president. Hawataki kumkosoa, hawataki kumwambia makosa yake. And in most cases, most of these people who are loyal, they are always sycophants. Kwa sababu huyu mtu anataka kukuambia jambo ambalo litakufurahisha. Ile kitu ambayo angefanya, angetafuta njia ya kureward ya watu, alafu we get professionals ambao wataongoza nchi. Kwa sababu angalia, ukiangalia Wakenya wanaangalia sahi sahi tunalia tuko na madeni, tunalia tuko na pesa, na kuna lot of pesa ambazo zinakuwa wasted. Mimi nafanya biashara na nchi mingi sana katika njia yangu ya kibiashara, na naweza kukwambia tangu hii mwaka ianze sijai safiri nikatoka hii nchi yetu ya Kenya, kwa sababu unajua tuko na technology. The moment kuna technology, technology imefanya the whole world imekuwa kama village. Kuna expenses zingine tunaona rais wetu anasafiri na akitumia hii technology, hata kama nilikuwa nataka kukutana na watu kutoka nchi tofauti, kuna so many ways through the social media tunaweza tengeneza mkutano na tukaweza kujadili mambo yetu either through Zoom meeting. There are so many ways that tunaweza reduce expenses na tuweze kukutana na watu bila kusafiri kwenda hizo nchi zote. So ile kitu ambayo nataka kukwambia, the moment tukileta hawa wa youth, kwa sababu hizi mambo zote zinazunguka kwa sababu ya youth. Ukiangalia hizi technology ni vitu ambazo zimekuja saa hii, zimekuja na hii kizazi. Wanazielewa mambo za technology kuliko hata sisi watu wa kitambo. Mimi niko na watoto. Wakati ambapo watoto walikuwa wanaandamana, watoto wangu waliingia katika maandamano. Na unakuta zile vitu ambao walikuwa wananiongelesha, wananiambia kwa nini wanataka kwenda kwa hiyo maandamano. The reason niliwaacha waende ni kwa sababu zilikuwa zina make a lot of sense. Kwa sababu unakuta paka mtoto anakuja kuambia, angalia kama nchi zingine za Uarabuni ama UK. Unakuta nchi kama ya Uarabuni huwezi ukapata ule kiongozi akiiba serikali kwa sababu ana feel hii ni kama nchi yangu, ni kama kujibia mimi mwenyewe. Lafaa tubebe hii nchi yetu ya Kenya ni kama mtoto wetu, kama our baby. Tuibembeleze, tusaidie watu wetu, tusaidie vijana. Ile kitu ya muhimu sana ambayo niliweza kusema ni kuwa kuna watoto zaidi ya 100,000 kila mwaka wana graduate kutoka colleges na university. Compare na wale watu ambao wana retire. Hatuwezi kaweka watu wote katika serikali. So tutafanya nini? Lazima tufikirie Tuone hao watu tutaweza wasaidia namna gani wakaweza kupata kazi. Na kazi ni kupitia biashara, kupitia technology, tuweze kuwapatia capital, tusaidie watu wetu.
Naam, hayo ni maoni yake Bwana Alex Kidake ambaye ni mchanganuzi wa siasa hapa nchini. Nikiruka kwako Bwana Ndenda, kama Bwana Alex alivyokuwa ametuelezea kwamba tumeweza kushuhudia kwamba baadhi ya viongozi hawajaweza kutimiza zile ahadi ambazo walizipeana wakati wa kupiga kura ama kutafuta kura. Sasa hivi miaka imesonga, masiku yamesonga, Wakenya bado wana matarajio mengi. Je, hii inajenga taswira gani ama inaleta picha gani kwa wananchi wa Kenya, hasa vijana ambao ndo tunawatarajia wawe hata viongozi wetu wa kesho, na hao ndo bado watajitokeza tena kesho na kesho kutwa kwenda kupiga kura pale nje?
Asante. Ni kweli hii serikali ilifanya ahadi mingi sana wakati wa kampeni, ilifanya ahadi mingi sana kwa watu, na kwa hivyo matarajio yalikuwa makubwa, na ninaamini ndio enga moja hivi vijana wametokea nayo, maana ahadi ilikuwa watapata loan za kuanzisha biashara and then mwisho inaishia ni hiyo shilingi 500 amesema.
Naam.
Sasa mtu anajiuliza 500, hata hapa nikiondoka na 500 nitafika hapo nje kweli nikiwa nayo? Itamalizika. So kwangu mimi naweza sema hivi kwa serikali, hii ni opportunity nzuri sana, nzuri sana ya kurekebisha vitu ambazo zilikuwa zimeenda kando. Ni opportunity mzuri ya kujitokeza na maybe hata ku apologize kwa Wakenya kusema we are sorry. Tulipokuja mawazo ilikuwa hivi, matarajio ilikuwa hivi, lakini yale tumekuta tunaona haiwezekani. Si makosa mtu kusema I'm sorry, na si makosa mtu kuchange kusema ninaona hii njia nilikuwa nachukua haiwezi enda. Kwa hivyo vijana wametupa opportunity nzuri ambao serikali inaweza ikajireorganize again. Na alivyosema, shida ya politics ni ku reward cronies and all that, na hiyo ndio inafanya serikali haiwezi ikadeliver. So president sahii ako na opportunity nzuri sana hata ya kufuta cabinet nzima aweke ingine, kwa sababu si yeye sasa, ni Wakenya wabe wana demand hii vitu ifanyike. Ako na opportunity ya kuweka hii nchi on track because sasa kuna force, there is a driving force nyuma yake ili inamsukuma kusonga na kufanya kazi katika njia iliyo sawa. Na kwa wanasiasa pia ni wakati wa kujifunza ya kwamba afadhali unaposimama ambia watu vitu viwili ama vitatu, useme nitafanya hiki na hiki na viwe vitu naweza timiza, kuliko kutoa ahadi mingi. Mimi nina imani kabisa zile ahadi zilitolewa wakati wa elections, zingine ndio zimechangia hii hasira. Vijana wamengoja, wanaona ni kama hakuna kitu kinafanyika. Yes.
Lakini nani wa kulaumiwa? Nirudi kwako Bwana Alex.
Unajua mimi nitalaumu rais cause lazima take the responsibility kwa sababu yeye ndio baba yetu na yeye ako na powers, nguvu zote za kubadilisha hii nchi yetu ya Kenya. Ukishaenda kwa rais, kwa sababu angalia ni nini inafanyika katika hii nchi yetu ya Kenya. Kuna watu naona vijana wanakasirika, kuna vitu zenye hata mimi ukinipatia hiyo nafasi nikuwe rais ya Kenya, kuna vitu zingine hazi make sense. Nataka kukuambia kwa mfano, kwa nini nichukue pesa za CDF nipatie mbunge, nipatie women rep, nipatie governor, nipatie president? Hiyo ni CDF. Kwa nini sichukue tu hizi pesa nipeleke direct kwa shule na nitoe school fees? Unajua kuna vitu zingine, kwa nini sasa ufanye hizo vitu zote unapatia wewe ndio unaleta corruption, kwa sababu the moment ukipatia mbunge, huyo mbunge atapeana zote, na asipopeana zote, vijana wenye unaona wengine hasira zao ni kwa sababu wamekosa school fees. Vijana wamekosa school fees, na anaona mzazi wake vile ana struggle, anaambia sasa hutafanya mtihani kwa sababu hujalipa shule. Kwa nini hizi pesa zote, hizi shule zote? Kwa sababu unapatia mbunge hizo pesa, alafu apatie watu, alafu hizo pesa zikurudie wewe, kwa sababu zinarudia tu bado serikali. Kwa nini usichukue hizo pesa uweke kwa mashule na tutoe hiyo, tuseme education ni free? Ama ni njia gani? Kwa nini unafurahisha mabunge na kuwapatia ndio walipia watu? So kuna vitu zingine ukiangalia unakuta there are so many avenues ambazo zinatengenezwa za kuleta corruption. Jambo lingine ambalo nimeona katika hii serikali yetu ni moja. Kama wewe ni mbunge ambao umechaguliwa, kawaida inakuanga hufai kukuwa na interest katika kufanya kazi, kufanya tenders katika serikali. Lakini ukiangalia serikali ya Kenya, wale watu ambao wanapewa tenda za kusupply vitu kwa serikali ni wanasiasa ambao wako kwa siasa. Sasa wananchi wanafika pahali wameharibiwa biashara kwa sababu Hawa watu ndio wana supply, hawa watu ndio wanajua jinsi ambavyo zitalipwa, na hawa watu wengine ndio sababu wanabaki kukua maskini. So lazima tukuwe na sheria kusema kama wewe una mfanyikazi wa serikali, hii mambo ya kukuwa na interest kufanya tenders katika serikali iishe. Mambo ya CDF, hizo vitu zote zitolewe, pesa serikali peane kwa shule, tutoe kama ni kusema sasa kama kila Mkenya, kwa sababu sisi wote ni Wakenya, kuna mambo ya kusema kuna mwenye anajiweza na mwenye hajiwezi. Tuweke kila kitu kuwe standard. Hizo pesa zikienda shule zita reduce school fees na percentage gani? Tuseme zimeenda kwa shule, kama watu walikuwa wanalipa school fees kiwango fulani, tuambie now you'll only be paying 20% kila Mkenya. Nitakuwa rahisi na watu watasikia vizuri.
Lakini mbona tulaumu viongozi sasa hivi? Acha niruke kwa Bwana Ndenda. Kwa sababu kama tunavyoshuhudia katika wakati wa uchaguzi, mara nyingi wanaojitokeza kwenda kupiga kura huwa ni watu wazima ama watu wa makamu waliopita umri wa miaka 30 kwenda mbele. Unapata mara nyingi vijana walikuwa wanapuuzia sana masuala ya kupiga kura. Sasa hivi tunaweza sema maji yameanza kumwagika, wanaanza kulaumu viongozi, lakini wakati ulipokuwa ule wa kwenda kupiga kura unapata asilimia kubwa pengine haikujitokeza kwenda kupiga kura. Je, ni nani wa kulaumiwa sasa hivi? Tutalaumu viongozi kweli wakati vijana pengine wakati huo hawakujitokeza kwa wingi?
Ya, wajua kila wakati tunajifunza kwa makosa zetu.
Naam.
Unapofanya kosa hapo ndio unajifunza, unajua kwamba unaweza ukafanya vyema zaidi ya vile. So hii ni wakati mzuri, vijana mmeona vile mmejitokeza. Hivyo hivyo pia ndio mnafaa kujitokeza wakati wa kura, wakati wa kampeni. Na sababu ile inafanya tulaumu viongozi, dadangu, ni hii. Unajua wanachaguliwa kwa sababu ya zile ahadi wanatoa. Wanapokuja kwa kampeni wanatoa ahadi, wanasema nitafanya hivi, niko na uwezo wa kufanya hivi nikichaguliwa. So lawama iko katika ahadi walizozitoa, wametimiza ama hawajatimiza. Hapo ndio unaona sasa lazima kiongozi alaumiwe. Na pia kile kinafaa kifanyike ni yeye anafaa fanye. Wewe huwezi fanya. Wewe ulipomchagua kazi yako imemalizikia pale. But nitashinda kurudia tu, vijana wamefanya kazi mzuri. Wametuonyesha tunaweza tukadai haki zetu na tukazipata. Wametuonyesha tunaweza tukafungulia mlango wa dialogue. Na mimi nafurahi vile rais alivyosema kwamba atatengeza, tunaliita jopo ama nini, dialogue committee, watu wakuje kutoka kamati itoke sekta zote.
Kamati ya mazungumzo.
Tunaingoja, tunangoja isiwe alitaja tu, lakini tunataka itengeze, tuone watu kama wakina wafanyabiashara wakuje walete mawazo yao hapo, watu wa dini walete mawazo yao hapo, vijana walete, ninyi wanahabari mlete mambo, ili hii nchi tuijenge sisi wote pamoja. Tunangojea hilo because hiyo itakuwa ni fursa nzuri sana kwa Wakenya kusema. Kwa mfano, unaona kama vile nilivyosema, ninaona kuna ofisi zingine hazifai vile alivyosema. Ni vizuri tujadiliane, tuone je, kuna vitu zinahitaji referendum ili tukaweze kurekebisha, tupunguze maofisi zile zipo, maana zinakuja na gharama kubwa sana. Kama alivyotaja CDF, je, ni wakati tuangalie hii CDF Act inaweza ikaongozwa kwa njia tofauti, labda hata iwezekane iwe hata ikibaki isiwe under control ya MP, iwe labda hata wale watakalia katika hiyo komiti wachaguliwe kama MP ili wakalie hizo CDF tuone maendeleo, because as it is right now MPs wana control hiyo kitu vile wanataka, whatever they want to do with it, hiyo ndio wanafanya tu. So tunalaumu viongozi kwa sababu wanapochaguliwa wanachaguliwa kwa sababu ya ahadi zile walitoa.
Na Bwana Alex, tunaposonga mbeleni tusije kushuhudia tena maandamano kama ambayo tulishuhudia wiki jana. Ni kipi ambacho kinafaa kifanywe cha tofauti?
Solution hii maandamano ni kitu moja, ni kuwa hawa vijana ambao unaona wanaandamana, kitu ya kwanza ni ukosefu wa kazi, kuna ukosefu wa karo, wanaona mambo ikiharibika. Kwanza nataka kuongeza jinsi ambavyo Bishop amesema ni kuwa hawa vijana wametusaidia kwa sababu wametuonyesha kitu ya kwanza kuwa tunaweza kuja pamoja, tuache ukabila, kwa sababu na ukiona vile Gen Z wamekuja, hakuna kusema Mjaluo, hakuna kusema Mkikuyu, wamekuja pamoja kama Wakenya. Na vile wamekuja pamoja kama Mkenya, hii imetuonyesha tunaweza weka ukabila wetu kando na tukaweza kusaidia nchi yetu. Na hapo mbele ile kitu ambayo nataka kuambia rais, make sure all the sectors za serikali zinafanya kazi, kuanzia kwa koti, ukuje uangalie katika sport.
Sport, hiyo ministry ya sport, kusema ukweli, hiyo si ni ministry ya kupatia tu kijana ndiye ataendeleza sport vizuri. Hiyo ni ministry ya kupatia sport. Angalia kumarket nchi yetu nje. Ukiweka pale kijana ako na so many ideas, anaweza tuletea digital ideas zenye ambazo za teknolojia ndio zitaweza kusaidia nchi yetu ya Kenya ikaweza kukua well marketed because they are very good marketers. Kuna vitu zingine ukiangalia some of these ministry tunaweza saidia tukaweza kupatia vijana, ndiposa hata tuwajaribu tuone jinsi ambao wanafanya. Alafu kitu ingine tutengeneze platform, wacha isikue watu wakileta shida ndiposa unaona rais anakimbia kwa media, rais anakimbia kwa space. Anaweza ongea na sisi, anaweza ongea na vijana, kwa sababu sahii ameconcentrate kwa vijana, na ujui kesho kama wamama watajitokeza waseme hata sisi tunatoka tumefunga watoto kwa mgongo tunataka kustrike. Wazee watatoka huko waseme wanataka kustrike. So the moment ana concentrate na vijana, ajue hii pressure bado haijaisha, kwa sababu kila mtu anafeel hii serikali imetulet down, kwa sababu tulikuwa na hopes kubwa sana katika serikali ya Kenya Kwanza. Hii pressure yote haikuji kwa sababu wanachukia rais, ni kwa sababu wanampenda na expectations ziko too high. They want rais aweze kudeliver. Asante.
Maoni yako ya mwisho Bwana Ndenda, tukiwa tunamalizia.
Maoni yangu ya mwisho maybe ni ushauri kwa rais. Uko na nafasi nzuri sana, nzuri tena ya kipekee kabisa, hata hakuna mtu amepata nafasi kama hiyo tangu Kenya ianze, ya kuweza kuorganize serikali yako, maana tayari umeshaonyeshwa mahali shida zipo na matatizo. Wakenya wanataka kuona ukifight corruption, regardless ni nani anafanya, iwe ni marafiki zako ama ni watu wako karibu na wewe. Saa hii ndio wakati wa kuorganize serikali vyema, vile Wakenya wamekuambia vunja hiyo kamati yako ya CS, vunja ukaiunde upya, hata kama ni kupunguza, upate watu alivyosema mwenzangu hapa watakao kusaidia kufanya kazi, maana marafiki hawatakusaidia kufanya kazi, lakini utafute watu walio na ujuzi na takriba ya kuendesha serikali. Umesema jambo nzuri hata katika mambo ya kustaafu, ukasema wale wamefikia umri wa kustaafu watastaafu. Hata katika appointment zako kuonekane ya kwamba hutachagua tena wazee kuwaweka kwa kazi. Hawa vijana wanataka hiyo nafasi za ajira ili wakaweze kusaidia kuendesha nchi.
Na neno moja kwa vijana.
Vijana, ninawaomba tena sana na sana, nyinyi ni vijana wetu na ninawapongeza tena kwa kufanya kazi nzuri, lakini sasa ni wakati turudi katika dialogue ya kuzungumza, tutoke kwa street. Rais amewanyoshea mkono kwa kuwakaribisha kusema ako tayari kuzungumza.